Kwenye stage namleta kwenu mchekeshaji namba 1 Tanzania wa kike. Piga kelele kwa
She just a girl, but she's a friend. So bad she can buy no eyes. Better look the other way. You can tell, but you never forget my name. How you guys you doing? How you doing? Guys, mbona kama mmeboeka? Mbona kama hampo, kama mnatumia hela zenu? Be you, okay? Sisi wote tunajua tumetoka Bonyokwa. Mungu ndo anayejua. Yaani wewe ukiwa hapa ndugu yangu wote ni level moja. Sawa? Be you, don't pretend a life, okay? Kuwa comfortable. Unajua ukiwa comfortable hata kucheka inakuwa very fixed. Nini? Fixed. Sawa? Yaani unakuwa unacheka bila shida, I mean. Kwa hiyo be you, okay? Sawa, tuko hapo sasa, ameshalegea legea. Unaweza wewe pokea chochote kinachokuja, imradi tu tumie hela yako vizuri. Okay? Ehe, turudi hapa hapa. Swala la kuchiti. Sipendi watu wanaongea kazini kwangu. We dada. Dada zimekupanda kichwani? Tulia sasa. Turudi hapa. Swala la kuchiti ni la mwanamume. Na watetea kabisa. Men, you need to cheat, okay? Mwanaume yoyote aliyekamilika lazima ana side chick. Lazima uwe na mchepuko. Yaani mwanaume cheat. Cheat, yani kama hujachiti we bado wanaume hujafikia. You need to cheat, okay? Kwa sababu hata mwanaume ukimfumania ana cha kujitetea. Sio unaelewa ladies? Mwanaume ukimfumania ukamuuliza kwa nini umecheat, anakuambia ni shetani kampitia. Kwa unakuja kugundua kwamba shetani, nguruwe unauza bei gani? Tujuane kwanza. Nguruwe unauza bei gani? Unauza nguruwe, kaka aongei, ngoja endelee kuchekesha. Asante. Mwanaume we ukimfumania anakuambia kwamba ni shetani kampitia. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba shetani ni mshikaji fulani hivi, alikuja akamwambia, oya mwanangu twende tukachiti. Wakaenda wakachiti. Tofauti na wewe shoga yangu. Yaani papo umefumaniwa unasemaje? Shetani kakupitia. Sababu na yeye ukisema ni tatizo. Shetani ushaambiwa ni msela fulani hivi. Kwa hiyo unaleta shida kwamba kumbe sio mimi tu, ni hata shetani kashapita na wewe. Kwa hiyo swala la kuchiti ni kwa wanaume. Ehe, yaani mwanamke labda ukitaka kuchiti, labda uangalie maelia, uangalie ni sehemu gani nachitia. Kwa nini nachiti? Let's say kwa mfano mume wako anaendesha bodaboda, alafu akakukuta na range. Hiyo ni sawa kwa sababu hata mwenyewe lazima awe na proud. Akuulize tu umekokwaje mpaka ukaongeleshwa na huyu mwanaume ambaye ana range. Kwa mwanaume amfanyia shop, kuna watu wanaongea sipendi. Acha kuongea kaka, nachekesha unalewa kazini kwangu. Ni dharau eti. Nalewaje kazini kwangu hivyo? Hapana, sijapenda kabisa. Kwa unatunyima concentration, concentrate. Sawa? Kwa mimi babangu alikuwa ana cheat. Sio unaelewa? Babangu alikuwa anamcheat mamangu. Hiyo ni ukweli. Kwa hiyo yule mwanamke ni mshenzi. Alimdanganya babangu kwamba leo mume wake hayupo, baba aende. Baba akafika pale, yule mwanamke akamuuliza, utakula ndo ule au ule ndo ule? Baba akasema pika tule afu nitakula baadaye. Chakula kimeiva, mwenye nyumba karudi. Baba hajala, kavua amebaki na boxer. Anarudi nyumbani analia boxer yangu, samaki yangu. Boxer yangu kumbe alimpelekea sato. Analia chakula. Ndio maana naambia mwanaume, ukienda kwa mwanamke akakwambia utakula ndo ule au ule ndo ule, kula kwanza, hata usipokula utaenda kula kwako. Ehe, tuko mpaka hapo. Haya, tusaidiane, si ndio? Haya, ladies, tunarudi sasa kwa wanaume, si ndio? Ladies, ni kazi gani ukisikia mwanaume anafanya unajua huyu mwanaume ni kiwembe au mwanaume ni mtu ambaye hajatulia? Tuachane na hao waendesha malori makubwa kwenda mikoani.
Hao tunawajua kabisa. Mtu anaenda anapeleka mbao Mbeya, anafika Morogoro ana nyumba ndogo, Iringa ana nyumba ndogo, hajafika mtu nani wapi? Makambako ana nyumba ndogo, ambayo hizo nyumba ndogo ukiunganisha ni mtu ambaye angekuwa na nyumba kubwa kabisa. Achana na hao. Ni kazi gani ukisikia mwanaume anafanya ukajua huyu mwanaume ni kiwembe? Huyu umesema wewe. Wanajeshi wa wapi? Na utuambie walikufanyaje? Kwa sababu mimi ninaowajua ni mabodaboda. Mabodaboda shoga yangu ni yeye mwenyewe anakupeleka afu ghafla tu anasimamisha breki. Wewe ndio utaamua umkumbatie au udondoke. Kwa sababu anajua anakupeleka kwa bwana wako. Sawa, bwana anaenda kufaidi. Yeye anachotaka ni ile tu kumbato. Akiona hapati anakupitisha kwenye mabonde mabonde. Hao mimi ndo naowajua kwa personality yangu. Nyingine achana nao. Kuna wanaume ambao hawajulikani, wale materialist. Unajua wale waimbisha kwaya wale. Kwaya kwanza wale anakuambia mimi nitakuimbisha, nitakuimbisha, nitakupandisha sauti. Sauti siku ya kwanza anakuambia pandisha sauti, unapandisha. Siku ya pili anakuambia fanya kama jana, unapandisha. Siku ya tatu unapandisha we mwenyewe. Ah, bwana. Siku mbili huwezi kunielewa. Kazi nyingine. Achana, kuna wapaka rangi. Mimi naongelea watu ambao tunadili nao kwenye maisha yetu tunaoishi. Kuna wapaka rangi. Mpaka rangi unaenda akusugue kucha, anaanza kukusugua kwenye utekenyo. Ushawahi kusuguliwa huku? Kusugua na kusugua na kutekenya kwenye utekenyo, alafu unaona kabisa anakutekenya, anakupandishia juu kabisa, anakupaka na mafuta. Wewe mwenyewe ndio utaamua sasa upake rangi au uache. Tusaidiane. Kazi gani nyingine ambayo ukisikia mwanaume anafanya unajua hao ni watu ambao ni viwembe? Achana na ma DJ. DJ kama mtu anaweza kubadilisha nyumba sekunde 2 akakufanyia tu chuku chuku, wewe ni nani dada yangu? Ni sekunde wa dada wa 10. Ma DJ wanaambatana na kameramani. Kameramani anakupiga picha, anakuomba namba yako ya WhatsApp. Hajakutumia, anakuambia njoo uangalie filter niliyokuwekea ni nzuri. Unaenda, unafika kule, anaanza na wewe kwanza, na kuedit, afu anakuidrop. Kazi gani nyingine? Kazi gani nyingine? Jamani tusaidiane kwamba nyie hamjawahi kukutana na wanaume ambao ni viwembe. Maloya. Wanasheria, hakuna watu wabaya kama mwanasheria. Mwanasheria anakuhakikishia mimi dada nitakusimamia kesi yako mpaka iishe. Sasa kabla kesi haijaisha, anahakikisha kama amekusimamia wewe kwanza, ndo akusimamia na hiyo kesi yako. Ndo mara au ni mimi tu ndugu yangu nakutana nao watu? Isije kuwa ni mimi tu. Kazi gani nyingine ukisikia? Madaktari walikufanyaje shoga yangu? Walikufanyaje? Uliumwa? Mimi mwenyewe unakuta sijawahi. Madaktari ni unaumwa, unafika pale, unajua shida ya ugonjwa ni kwamba ukiumwa tu kuna namna sauti ya mahaba yenyewe inakuja automatic. Sio, unaelewa? Kwa hiyo unafika pale, daktari lazima akupulize ndo achome sindano. Anakupuliza kwanza, afu kuna hao wengine ambao wanapeleka madaktari nyumbani. Nauliza huwa mnatandika kwanza ndo achome sindano au mnachomeaga sebleni? Kazi gani nyingine ukisikia mwanaume anafanya unajua huyu mwanaume ni hot? Wasanii, Baba Levo tupe experience. Unajua wasanii nawatetea kwa sababu muda mwingine ni ma video vixen. Video vixen yeye mwenyewe ndo anajimaliza. Mapozi na mi, mapozi na mi, mapozi na mi, take one, take two, camera off. Mapozi na mi. Uweze kuniacha hivi hivi. Ni sana hawa madakta wanaogawa movie. Akikwambia kitu anakukataa. Sini ilikuwa inasema utamaliza hiyo movie. Sini ya pili tunaonyesha watu wanatoka msibani. Kashakuua muda. Tofauti na hiyo, kuna hata mavazi. Kuna mavazi ukimwona mwanaume anafanya, unajua tu huyu mwanaume kuna kazi anafanya. Sana mwanaume ambaye ukimwona mwanaume kavaa suti, picha gani inakujia kichwani? MC.
Kama sio MC, muimba kwaya, si ndio? Au unakuta ni mtangaza injili barabarani, si ndio? Okay guys, thank you. That's my time, Neila Manga.